Naam, tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Nairobi umeingia siku yake ya pili hii leo. Awali mkutano ulioandaliwa baina ya muungano wa wauguzi kutoka kaunti ya Nairobi haukuzaa matunda baada ya viongozi kutoka kwa muungano huo kutokubaliana na wawakilishi wa kaunti waliotumwa kusikiliza kilio cha wauguzi hao. Kulingana na wauguzi hao ni kwamba mkutano huo ulikuwa ni wa kutaka kujua uhalali wa muungano wao na wala haukuwa kusikiliza malalamishi yao. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Ni mkutano uliotarajiwa kutoa suluhu, lakini badala yake kuongeza chumvi kwenye kidonda sugu. Wauguzi wakidhani walikuwa wamealikwa katika afisi za kaunti ili kujadili jinsi ya kukomesha mgomo, lakini hali haikuwa hivyo.
We started asking the legality of the union, why we are coming, why the union is represented by who or who. But I want to tell you categorically here, that is our, apart from the minutes we were confirming, we did not go to that extent. The county brought a set of lawyers. They are asking for legality of this union, and they are asking why we are representing the clinical officers and all the healthcare workers.
Mgomo ukiwa ungali baridi, wagonjwa wanazidi kuteseka katika hospitali ya kujifungua ya kina mama ya Pumwani. Wauguzi wanaamua ni mgonjwa yupi watakayempa huduma na ni yupi atapewa kadi nyekundu. Ziara yetu katika hospitali hiyo ikidhihirisha hali hii.
Mimi naishi Baba Dogo. Nilikuwa nimekuja huku clinic, sikuwa najua nini naendelea. Sasa kufika wananiambia hawawezi nihudumia juu wako mgomo. Sasa mimi ni mtu wa, yani nafanyiwanga operation, niko na watoto wawili na wote nilifanyiwa operation. Sasa niliambiwa huko clinic penye naendanga nikifikisha 7 months nikuje nifanye booking huku juu huku ndio nitajifungulia. Sasa kufika wakaniambia hivyo.
Sawia na hospitali ya Mbagathi ikiarifiwa kuwa wodi nyingi hazina wa kuzisimamia kutokana na uchache wa idadi ya wauguzi na wahudumu wengi wa afya kwa jumla, huku msimamizi wa hospitali hiyo akituarifu kuwa mgomo wa sasa unaonekana kutokuwa na misingi yoyote.
As far as the harmonization process is concerned, I don't think this is really the responsibility of the county government. This is the responsibility of the public service, the National Public Service, and the county public service, and it is a process.
We are willing to negotiate because it's only what we are asking is about salary increment. We are only asking for promotions, and we are asking for equal remuneration. Because why do you promote these ones and leave these ones? And we are working in the same umbrella.
Kaunti ya Meru ikiripotiwa kusimamisha mgomo wao. Katika kaunti ya Nyeri wauguzi bado hawamo hospitalini na hawatarajiwi kurudi hadi pale watakaposikizwa.
We had reached a stalemate because we could not agree before that time, and they really didn't have enough time for us. And what they were doing is dictating us on what to do. They were also having side shows and using some people to come and get information from us.
Wanachotaka wauguzi ni kupewa haki yao pamoja na kusikizwa na magavana wao. Saida Swaleh, KTN Leo.